Habari za mchana, mtazamaji wa TBC1. Hii ni Dira ya Mchana. Msomaji wako ni mimi Shinuna Saidi. Waziri wa Fedha Saada Mkuya Salum ameliambia Bunge kuwa Watanzania hawalazimishi kulipia huduma zozote zinazotolewa kwa fedha za kigeni. Mkuya amesema hayo bungeni akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Mbulu Mustafa Akunai aliyetaka kupata kauli ya serikali juu ya baadhi ya watoa huduma ikiwemo hoteli za kitalii kulazimisha wateja kulipia kwa fedha za kigeni.
Tumekuwa tukitoa ufafanuzi muda mrefu kwamba kama tamko la mwaka 2007 lilivyokuwa likizungumza kwamba kuna huduma maalum ambazo zimeruhusiwa katika malipo haya ya dola. Kwa mfano hoteli ambapo target kubwa ni wale wageni. Target kubwa ni wageni na tulikuwa tunataka kwamba wao wanaweza kulipia kwa dola, lakini haimaanishi kwamba hawawezi kulipia kwa shilingi za Tanzania as long as zile rates zinakuwa zinaoneshwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tamko la mwaka 2007 na linaendelea hadi leo. Cha msingi kwamba Mtanzania yoyote halazimishwi wala asilazimishwe kulipia kwa dola kwa huduma yoyote. Kwa huduma yoyote asilazimishwe, na anaweza kulipia kwa shilingi. Na zile huduma ambazo, zile sehemu ambazo tunasisitiza zinazotaka kutumia dola ama labda zinakuwa required kutumia dola, kwa mfano international schools ambazo target kubwa ilikuwa ni wageni, ni lazima rates zioneshwe kwa Tanzania shilling, ili hata kama wakitaka kulipia kwa shilingi ya Tanzania wanaweza kulipia hiyo. Lakini hakuna huduma ambayo inamlazimisha mtu kutumia dola, kama akitaka anaweza akatumia shilingi vile vile. Na tumekuwa tukilisisitiza hili, Mheshimiwa Spika.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Anne Kilango Malecela amesema kuwa nyaraka na miongozo ya elimu ya Kamishna wa Elimu.